Mambo vipi mwana SNS is man man J man Jacob Medic Zedek. Hapa ni Gen Conversation na nipo hapa na watu wawili ambao makazi yao ni state lakini wametokea East Africa ama Afrika Mashariki, tena Tanzania. Wana shughuli zao kule na wana jambo kubwa ambalo wanapaswa kukupatia hapa. Si mara kwanza kuongea na mmoja kati ya wawili hawa, lakini hii ni kwa mara nyingine tena nakuletea watu ambao wanaijua biashara, wanahitaji kukupatia elimu kuhusiana na fedha, matumizi yake, mipango, uwekezaji na kila kitu ambacho kinahusiana na pesa. Ninaye Edna Goy. Hii sio mara kwanza kuzungumza na Edna Goy, huyu ni registered nurse kwa nchini Marekani, lakini pia ninaye Michael Mwakilasa. Majina haya yote ni ya Kitanzania. So nianze kidogo na Mwakilasa. Nikilitaja jina lako mimi na kusikia moja kwa moja kabisa, ama nafikiri kuwa unatokea nyanda za juu kusini. Hii itakuwa sio Mbeya bila shaka, si ndio?
Sawa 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 sawa. Mimi natokea Kyela bwana, Kyela.
Sema Mbeya, sio Kyela. Kyela sipo ndani ya Mbeya.
Sawa bwana Jacob, nashukuru bwana, lakini unajua Mbeya kubwa sana eh? Mbeya kubwa sana, mkoa mkubwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nataka nikwambie kabisa nilikotoka.
Yeah.
Unajua kule
Yeah.
kwenye Kyela, unajua Kyela iko unique sana kwa sababu ya vitu ambavyo navyo. Unajua kuna mpunga ule wa kunukia, kuna mawese, kuna samaki mbelele ambao huwezi kuwapata sehemu yote lingine, unajua?
Yeah. Yeah. Okay, yeah. Kitu ambacho huwa kinawatofautisha sana mtu yote ambaye anatokea Kyela, huwa asemi kwamba nimetokea Mbeya, huwa anasema nimetokea Kyela. So kama haujui kama Kyela ipo ndani ya Mbeya, basi utajua pia Kyela ni mkoa. So for now, Mwakilasa, makazi yako ni wapi kwa state? Upo mji gani?
Mimi niko Cleveland, Ohio.
Ohio. Okay, and Edna?
Yeah.
Canton, Ohio.
Oh, so ni Ohio lakini maeneo tofauti kidogo, si ndio?
Hatuko mbali mimi na yeye. Yes.
Sasa kwa mtu ambaye anatazama kwa sasa hivi, angependa kidogo kufahamu ninyi ni wakina nani? Ushirikiano wenu unahusiana na nini na kitu gani ambacho mnakifanya? Mwakilasa.
Sisi bwana kila mmoja kaja Marekani kwa njia yake,
Yeah.
unajua, kwa mahitaji, kila mmoja na maisha yake, lakini tuna kazi tofauti tunafanya, lakini tumekuja kuunganika pamoja kwa kufanya biashara moja ambayo tunasaidia watu sana sana wa Afrika ili waelewe system ya Kimarekani hasa kuhusiana inakwendaje, sio?
Okay. Sawa sawa. Una chochote cha kuongezea Edna?
Kwa hiyo
Oh, okay, endelea.
Ye kama alivyosema Mwakilasa, kama alivyosema Michael, ni kwamba kila mtu ana taaluma yake.
Yeah.
Kama Mwakilasa najua ni mjasiriamali tofauti, ni mimi ni registered nurse, na vile vile tumekutana katika hii biashara yetu kwa masuala ya fedha kwa ajili ya kuelimisha watu kwa jinsi ya kuelewa system ya Marekani na inawezaje kukusaidia kusudi uwe na nani financial freedom na vile vile na stress free retirement na kubuild future na kusaidia watoto kwenye masuala ya kuinvest kwenye mambo wakienda college wasije kuchukua student loan. Kwa hiyo hiyo ndio biashara inatuunganisha mimi na Mwakilasa. Japokuwa mimi na mke wake tunafahamiana before, but then all over the side tumekuja tumekutana kwenye biashara.
Okay, sawa. Si mara ya kwanza kuzungumza na Edna na tukazungumzia, lakini kwa mtu ambaye huenda ikawa ni kwa mara ya kwanza ndio anatutazama hapo, si ndio? Kuna baadhi ya mambo kidogo ambayo ningependa kufahamu kama sehemu ya utangulizi. Edna Ngowe ni registered nurse. Mwakilasa na Sisimizi Africa ambao unasaidia watu I mean diasporas ambao wanahitaji kufanya uwekezaji fulani kwa hapa Afrika ama mazingira ambayo wanatokea moja kwa moja. Ni taaluma tofauti ambayo Michael Mwakilasa unaifanya, same to Edna Ngowi. Na huduma hii ambayo mnaitoa, nahitaji kufahamu mnawezaje kuimudu? Yaani mbali ya kuwa kila mmoja ana shughuli yake nyingine, lakini joint ambayo inaweka pamoja pia mnaweza kuifanya. Na nianze na Mwakilasa kwanza. Yeah.
Unajua katika maisha ya sasa hivi Lazima uwe na multiple stream of income.
Okay.
Yaani usiwe na mfereji mmoja tu wa kutengeneza hela. Unaona? Kwa sababu mfereji ule ukikatika ndio maisha yamekatika sio. Kwa hiyo katika karne ya sasa hivi lazima uwe na mifereji. Unaona?
Yeah.
Sasa sisi katika kuhangaika tugundua kwamba kuna shida kubwa sana ya watu ambao ni watu wa kipato cha kati, middle class.
Yeah.
Unaona? Marekani asilimia 95 ya watu ni watu wa kati, wanashindwa kuelewa. Watu wa asilimia ndio ambao wanaelewa system ya Marekani inafanyaje kazi, hasa kuhusu pesa, jinsi pesa inavyopatikana, jinsi pesa unavyoitumia na jinsi pesa unavyolipa kodi.
Okay.
Na hivyo vyote vinakusababisha maisha yako yawe mazuri au yawe ya kila siku ya kukimbizana na bili, sio?
Okay.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya vitu vitatu, vitu vinne, mradi tu unajipangia muda. Masaa 24 mengi sana, sio?
Okay. Kwako Edna Ngoi, nataka kufahamu kwa nini huduma hii Marekani na sio kwa hapa Afrika? Maybe tungesema sawa, nyinyi ni wakazi wa Marekani na lengo lenu ni kuwasaidia watu wa Afrika. Kwa huduma mnazotoa nahisi hata kwa Afrika kama ingefanyika pia ingewezekana. So unataka kufahamu tofauti wa mazingira na hii fursa imekaaje kwa upande wa Marekani, lakini pia kwa nini sio kwa Afrika?
The way the system ilivyokuwa set up ni kwa sasa hivi tuna uwezo wa kufanyia only hapa America na Canada. Tunajua kuna America na Canada kidogo kama system zao zinakuwa kama zimefanana. Sasa when it comes ukija tu nje ya nchi sasa maybe Afrika hata hapo Europe, nadhani system zao ziko tofauti. Na vile vile swala lingine la safety, sababu tunadili na pesa za watu, tunadili na information nyeti za watu. Kwa hiyo ni easy wao kucontrol hapa kuliko ikienda Afrika. Unajua tena nchi zetu za Afrika waje na kule kama wakishika kuicontrol system inakuwa da, yani umejeopardize mambo mengi sana, kwa sababu kama mfano mtu anakupa social yake, hiyo ni kitu nyeti sana. Sasa ikishatoka nje ya Afrika, ikisha yani mtu akikamata mtu sio sahihi, yani ni kama umemharibia mtu maisha yake completely. Sababu hiyo social tu, mtu anazaliwa anapewa hiyo social, ndio hiyo namba anakuwa nayo maisha yake yote, kama ndio kitambulisho. Kwa hiyo ukimharibia kitu kidogo tu kimetokea, labda mtu ameiba identity, yani umemharibia maisha kabisa. Kwa hiyo ni uwezekano, ni ule uwezekano wa wao kutoweza kucontrol ikiwa nje ya nchi ya Afrika. Tungependelea na ndugu zetu wa Afrika nao wapate opportunity. Sababu hata mimi nikipostiki kwenye social media zangu, kwenye status, watu wanakuja, hii nafasi haiko Tanzania, hii ndo system. Kwa hiyo so ni hapa Amerika na Canada.
So kwa sasa hivi ni Marekani na Canada. Kwa baadaye ukiachana na Afrika, kuna mataifa mengine ambayo mtajipanua zaidi kibiashara?
Hiyo bado hatujajua, lakini uwezekano upo. Everything is possible. Unajua mambo ya technology tena. Everything is possible.
Sawa sawa. So Mwakilasa, nataka ufafanue kidogo, ni huduma zipi ambazo mnazitoa moja kwa moja? Yaani ni huduma zipi ambazo mtu anapohitaji msaada wenu ni rahisi kuwafikia ama kupata kile ambacho nakihitaji kutokea kwenu?
Sisi bana tuna huduma kubwa ambazo ziko katika makundi makubwa sita.
Okay.
Kundi la kwanza huwa tunawasaidia watu wetu, wateja wetu kupunguza madeni.
Yeah.
Asilimia 66 ya Wamarekani wana madeni ambayo hayapungui chini ya dola 6,000. Sasa kila kitu Marekani unatumia credit card. Kwa hiyo unapewa hela alafu unatumia hapo, wanakudai kila siku. Kwa hiyo unaweza kupata mpaka dola 10,000, 20,000, 50,000, alafu ukanatumia wanakudai. Sasa zile madeni yanakuwa makubwa sana. Sasa watu wanashindwa kuyalipa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tunasaidia watu wapunguze madeni.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya kazi na kampuni ambazo kazi yake ni kupunguza madeni.
Sawa.
Unaona? Kitu cha pili, na kundi la pili, tunasaidia watu kuongeza kipato. Kuna mfumo ambao tumeutengeneza, tunafanya kazi na kampuni unakuongezea kipato wewe simu. Kwa hiyo ukiongezewa kipato, ina maana kwamba Zile mahitaji yako ya kila siku madogo madogo utakuwa hayakusumbui. Kitu cha tatu tunasaidia watu ambao je, kama una watoto unataka watoto waende shule baadaye. Kwa hiyo tunakutengenezea mfumo kwamba watoto wako akishafika umri wa kwenda shule hawaende kukopa. Unajua huku kuna yaani shule mtoto anaweza akakopa. Unataka kwenda shule unakopa. Kwa hiyo sasa unachukua muda mrefu sana kwa sababu unalipa pesa nyingi sana. Kwa hiyo tunasaidia watu wasifike katika hiyo situation ya kulipa. Kitu kingine tunachofanya, tunasaidia watu ambao wanataka kumaliza, yaani ushafikia miaka 65 au miaka 70, unataka retire, retirement program.
Yeah.
Kwa hiyo tunakufanya wewe ukifika wakati huu uanze kupata tabu, unalipwa mpaka utakapokufa. Sio? Alafu kitu kingine, kitu chochote kikitokea, Mwenyezi Mungu akakuchukua na kusaidia wewe, ndugu zako, familia yako wakae vizuri kabisa, sio?
Yeah. Sawa sawa.
Kae vizuri. Kama wanaishi nao. Unaona? Kwa hiyo ndio vitu vyetu tunavyofanya kwa watu. Ndio maana tunasema kwamba tunasema kwa Kiingereza tunasema no family left behind, hatutaki kuacha. Sasa sana sana watu ambao tumekuja nchi hii hatujajua, tumekuja hapa hatujua system inavyofanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kusaidiana kitu kama hicho.
Mpaka sasa mna muda gani tangu mwanze kufanya kazi kwa pamoja?
Edna yeye alianza kidogo kabla yangu mimi. Mimi sasa hivi na kama mwaka sasa hivi, sio?
Okay. Sasa.
Kama mwaka. Mimi na kama mwaka sasa hivi. Yeah.
Okay, sawa. Edna, nahitaji kufahamu mtu anayehitaji huduma yenu anawafikiaje? Anawafikia at the team ama anamfikia mtu mmoja mmoja? Yaani kwamba anaweza kumface Edna, anaweza kumface Mwakilasa ama mtu yoyote kwenye timu yenu, kisha mnamshughulikia tatizo lake ama hitaji lake kama team, au ikoje?
Okay, mi na Mwakilasa like, tulisema last time we are private like in contractors.
Yeah.
Kwa kila mtu anakuwa na business yake.
Yeah.
So kama mtu akitaka kutu contact mimi anaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu au anaweza kuingia kwenye social media yangu at ednangowi.com, all kwenye social media zote natumia Edna Ngowi. Also nina website www.ednangowi.com, wote kwenye ambao kuna wengine tayari they are in my contact, wanaweza kunitafuta WhatsApp. Then Mwakilasa pia naye akazielezea hapo. So mtu anaweza akaangalia interview akasema, you know what, maybe mimi na relate more na Edna, or mimi na relate more na Michael.
Yeah.
Unajua kuna mtu, kila mtu anakuwa na vitu vyake mwenyewe, anasema ngoja niongee na huyu mwanamke mwenzangu au ngoja niongee na huyu mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo wanaweza kutu contact that way. So Mwakilasa anaweza kusema naye contact zake hapo ipo nani. Then wakija kuja mtu tunamsikiliza nani wake, takwa lake, shida yake iko wapi, then we try to solve the problem that way.
So ningependa sasa kufahamu, mnatoa huduma nyingi, kuna huduma ambayo ni kubwa kuliko nyenzake, hasa upande wa charges. Yaani kwa mfano kuna mtu atahitaji sijui msaada wa namna ya kupunguza madeni, kuna mwingine atahitaji ushauri wa namna ya vitu vya kuzingatia labda kabla na baada. Kuna mtu atahitaji kama hizo mambo mliosema kwamba kujitayarisha na kustaafu, labda hiyo misaada ya kifedha kwa ajili ya watoto mashuleni na kadhalika. Service mojawapo, yani nahitaji kufahamu ya kwamba kuna moja ambayo ina hadhi ya juu kuliko nyenzake.
Na
Mimi sidhani kama kuna moja ina nguvu kwenye zake, sio?
Okay.
Unaona?
Yeah.
Zote zinaendana pamoja kwa sababu mtu mwingine mahitaji yake makubwa ni madeni, ana madeni, sawa.
Yeah.
Mtu mwingine ana watoto, mwenye watoto anahitaji sana ajue jinsi ya kuweza kuwafanya watoto wake waweze kupata scholarship wakiingia college.
Sasa yule mwingine mwenye madeni labda hana watoto, sio? Mwingine amesha retire, labda tayari ana hela yake, labda anataka tu kupata hela fulani hivi ya kumalizia maisha yake. Kwa hiyo kila mmoja ana uhitaji wake kutokana na nafasi aliyokuwa nayo.
Sawa sawa.
Zote ziko sawa sawa.
Na pia is free, we don't charge. Kwa hiyo mtu akija tunamueducate, then tuna decide which one, then tuna direct to where they go.
Yeah.
We don't charge. Sisi hatu charge. Sisi tunatoa education for free.
Okay.
Yes.
Ah, that's nice. I see.
Yeah, it's free.
Yes.
Yeah, ni jambo kubwa sana. Sikujua kuhusu masuala ya charges. Sasa
Yeah.
nataka kufahamu kitu hapo hapo.
Niongezee kitu moja, Jacob.
Yeah. Yeah.
Naomba niongezee kitu kimoja, ni kwamba tukikutana na mtu sawa, na tukiongea na ndugu yetu, rafiki yetu, mtu wetu, kitu ambacho tufanye kwanza kabisa, uende ukafanye physical check up, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ukajue hali yako ya maisha, hali yako ya afya, afya yako ikoje. Sasa sisi tunachofanya tunakupa financial analysis, yani tunaangalia, yani badala ya kufanya physical check up, tunaangalia situation yako ya kipesa iko wapi, wapi ambapo kuna wapi ambapo ili tusaidie kupaziba, si unaona eh?
Kwenye matobo.
Ndio tunafanya. Kwa hiyo tunakupa bure kabisa, tunakuuliza una madeni gani, una watoto, unafanya nini, una mpango gani wa kuretire, alafu tunakwambia sasa, sikiliza, kama unataka mambo yako yaende vizuri, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki hapa, unaona eh?
Yeah.
Sasa kuanzia sasa hivi upunguze nyama, upunguze sijui nini, ndio tunafanya hivyo, sio?
Yeah.
Na ni bure kabisa.
So ni nataka kufahamu kwa huduma mojawapo kati ya hizi ambazo mnazitoa inamchukua mtu muda gani kuweza kuipata mpaka kukamilisha? Yaani ni kwamba huwa ni tuseme ni kama counseling ama ushauri ama elimu ambayo mnaitoa kwa muda wa siku moja, ama inategemeana na huduma na mtu na uelewa wake ama mazingira pia ambavyo yanamruhusu.
Kwenye timeline hapo, mfano mtu anakuja anakwambia Edna, anataka kuongea na wewe, nataka msaada. Unaangalia availability yako, na set appointment, mnakaa chini mnaongea. Saa ingine appointment ya watu inaweza kuchukua more than one day or 2 days, sababu anakwambia, oh, mimi only I have this time, after this, kabla mjamaliza ndiye anakuja na set up appointment siku nyingine, then namaliza, then ukishamaliza hapo, unajua. Kwa hiyo kila mtu ana different time. There is no time limit kusema eti inaweza kuchukua siku moja, siku mbili. Everybody's situation is different. Everybody's situation is different.
Sawa. Mwakilasa, nirudi kwako. Ni mtu yoyote anaweza kuipata huduma yenu kulingana na kitu ambacho anakiface kwa muda huo, ama mtu yoyote anaweza kuipata elimu ama huduma zenu kama sehemu ya uelewa?
Yes, chochote unaweza kupata. Mtu yoyote ambaye unajua kama nilivyosema mwanzoni, vitu ambavyo tunafanya ni vitu ambavyo vya kila siku, unajua ni vya kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote anahitaji, mtu yoyote yule ambaye yuko Marekani ana madeni, mtu yoyote ambaye yuko Marekani akiwa na watoto anataka watoto waende shule, apunguze cost ya kulipa school fee, ya scholarship.
Yeah.
Mtu yoyote ambaye yuko Marekani anataka apate hela zaidi, unajua, ili aweze maisha yake yawe mazuri, unajua.
Yeah, sure.
Mtu yoyote ambaye yuko Marekani akipata matatizo yoyote yale, unaona, akaumwa akafanya nini, anataka apate au na uwezo wa kuweza kulipa yale matibabu bila kuhangaika. Mtu yoyote. Kwa hiyo kila mmoja hii shughuli ambayo tunafanya inamgusa kwa namna moja au namna nyingine.
Sawa sawa. Edna Ngowi, mara ya mwisho tunazungumza uliniambia kuwa mnawafikia watu kulingana na matangazo, jinsi ambavyo mnajitangaza na vile ambavyo watu wanawafikia moja kwa moja. Ningependa pia kufahamu, mmeshawahi kufikiria kufanya like tour? Yani for instance sasa hivi mpo Ohio, maybe mnasema tutatoa elimu ama huduma yetu maybe tuseme Texas. So tunahitaji watu ambao wana mahitaji haya na haya ambao wangependa kufahamu ama kama sehemu ya uelewa, tutatumia muda fulani, tutakuwa hapa ama tutaweka kambi na tutakutana ninyi labda hivi na hizi mambo pia mmewahi kufikiria kuzifanya?
Not like a tour, lakini tuna events. Like kuna vitu tunaita, like last month, no, October, tulikuwa Texas, kulikuwa na event kubwa sana.
Okay. Okay.
Kama unakumbuka kwenye social media zangu nilikuwa na posti, kuna event kama hivyo. Kuna kitu kingine kinaitwa business lounges. Let me say, mimi katika timu yangu kuna watu labda wanakaa Texas, wengine wanakaa Houston, huyu anakaa huku.
Yeah.
Yeah, tunaenda tunafika pale, yule mtu ana invite watu wake, tunafika pale tunaongea, tuna educate watu, tunafanya hivyo vitu kama hivyo. Kama this weekend naelekea Washington DC. Amenialika kwenye dinner, lakini anasema kuna ndugu zake wanahitaji elimu. Kwa hiyo mimi naenda kule, naenda na mwanangu, tunaenda kula bata, at the same time tunaenda, mama anaenda kutengeneza hela. Kwa hiyo at the same time, guess what? Advantage ambayo naipata, the whole business, hoteli $700 nimeshalipia kwa two night. Then kuna nyingine, oh, this is a business, guess what? That's business expense. At the end of the year nikienda kufanya taxes, hela zangu zinarudi. Kwa hiyo nakula bata for free and I make money at the same time.
Okay. Sawa sawa. Unajua nilikuwa naizungumzia like tour kwa sababu nasema maybe this time mtakuwa Texas, mtenda next time mtakuwa sehemu fulani sehemu fulani, lakini nimeelewa ambacho nakisema.
Yeah.
Nataka nifahamu upande wa mrejesho mpaka sasa, namna ambavyo mnaendesha shughuli zenu, mrejesho ukoje ama mwitikio kwa watu umekaje? Tukianza na Mwakilasa kwanza.
Marejesho ina maana kwamba unapoingiza hela unapata kiasi gani? Ndio swali lako au?
Nahitaji kufahamu mrejesho wa amini mwitikio wa watu ama namna ambavyo mnatoa huduma yenu, watu mnawafikia kwa wingi ama la?
Watu wengi sana wanafanya mwitikio mkubwa sana kuhusu shughuli tunayofanya. Unaona eh?
Okay. Yeah.
Ni kitu ambacho yani watu wengine wamekaa hapa miaka mingi sana, wanakuambia da, mimi nimekaa miaka yote hata.
Yeah.
Nashukuru sana kwa sababu maisha ya Marekani yanahitaji sana ili uweze kufanikiwa, kuna system ambayo unatakiwa kuifuata, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ile system ukiijua itakusaidia maisha yako ya mazuri.
Yes.
Usipoijua maisha yako yatakuwa magumu. Kwa hiyo sasa tunarahisishia maisha. Kwa hiyo sasa fikiria akikupa kitu ambacho kinakurahisishia wewe, ule mwitikio wake unakuwa mkubwa sana, sio?
Okay. Edna Ngoe.
Yeah, naweza kuongezea hapo.
Yeah.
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 Yeah, kwenye mwitikio hapo ni kweli watu wengi ambao wanapata hiyo opportunity wanasema, "Hey, mimi mbona siku zote sikuwa sijaelewa hii kitu. Why niko sijui information?" Lakini ndio hivyo, network is network.
Sawa. Unajua siku zote.
Kwa hiyo unakuta saa ingine kwa sababu wengine walikuwa hawajapata information. Yeah. Kwa hiyo kuna watu wanaitikia, lakini kuna makabila, let me say mataifa, kuna mataifa ambayo akipata information wana grab the opportunity fast. Kuna mataifa ambayo kidogo bado wanasuasua. Nadhani ni ile mindset kwamba mtu anasema, "No, this is too good to be true." Kila kitu wakifikiria wao wanafikiria hii ni
Okay.
scam, there's no way this has to be scam. Haiwezekani, mbona hivi, yani mbona siku zote hatujajua, mbona itangazwe kwenye TV? Ndio maana unakuta watu wengi bado wanaishia kwenye middle class. Kwa hiyo upande wa East Africa mwitikio ni mkubwa, lakini sio mkubwa kama wenzetu wa West Africa. Mimi kutokana na experience, yani ni wagumu. Kwa ile mindset bado, yani bado. Kwa hiyo lakini tunajitahidi.
Yeah.
Mtu anaweza kaja akamwambia, "Okay, nataka appointment," tunapata, ah, nitafute, anaondoka.
Yeah.
Ah, nitafikiria au asengeza. Ah, kuna mwingine mmoja alinitafuta na mtu nilimwambia share flyer, akaishare flyer kwa huyu jamaa, akanitafuta.
Yeah.
"Hii ni kweli?" Nikamwambia, "Ni kweli, kitu kwa ni kweli." Akaanza, "Oh, unajua kuwa makini hivi na hivi na hivi." And I'm like, "Huh?"
Ah.
I'm like over a year. Like, ah. Kwa hiyo mwitikio upo, lakini da tunajitahidi tunajitahidi.
Yeah. Ni changamoto unaweza kusema hivyo, si ndio?
Changamoto bado ipo sana kwa ndugu zetu wa East Africa. Ah, changamoto kubwa.
Sawa sawa. Sawa, poleni sana. Na napenda pia kufahamu. Unajua siku zote kutoa ushauri ama elimu, kuna mtu ambaye ni rahisi kuelewa na kulifanyia kazi swala fulani. Kuna mtu mwingine anaweza akalifanyia kazi lakini kuna mara akafika kukwama. Huwa mnatoa pia nafasi kwa mara nyingine mtu ambaye mmetoa elimu, mmempatia nafasi, mmempatia muda wenu, mmemwelekeza vitu ambavyo anapaswa kufanya na vitu ambavyo anapaswa kuachana navyo, lakini amekwama katikati, then anarejea kwenu, anahitaji tena Ufafanuzi ama msaada kwa mara nyingine, huwa hii inakuwaje pia?
Lazima tukishaanza na mtu kumsaidia, na kama mtu anapenda kusaidiwa zaidi, sisi bwana si tupo kila wakati, sio
Yeah. Yes. Okay.
ili yeye aweze kufanikiwa, sio?
Okay.
Yeah, kwa sababu sisi tuna, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba tuna motto, our motto ni kwamba no family left behind.
Yeah.
Hatutaki kuacha familia yote,
Okay.
kubadilisha maisha, hatuiachi nyuma, sio?
Ah.
Yaani ni bure. Tumeamua bwana tuvalie njuga. Kwa hiyo ukienda sehemu kikwama, tunaangalia wapi ambapo tunaweza tukasaidiana, sio?
Yeah. So napenda pia kufahamu ni njia ipi imekuwa ni rahisi zaidi kuwafikia watu, namna gani ambayo mmekuwa mkiwafikia, yaani kwamba hii ndio njia ambayo kwenu nyie tangu mwanzo kufanya kazi umeona imekuwa ni rahisi sana watu kuwafikia.
Mimi personally WhatsApp groups inanisaidia sana na social media, Instagram.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Sawa.
Those are the two things ambazo zimenisaidia sana. So now still wale watu ambao na contact nao vile vile na check hapa na pale, lakini also hata hizi interview naofanya
Okay.
wananitafuta. Kwa hiyo yani inasaidia. Kwa hiyo ni njia nyingi nyingi kweli ambazo unatakiwa ujiweke, you put yourself out there, then watu wanakutafuta. Yeah, watu wanakutafuta.
Kwa upande wako Mwakilasa ikoje?
Hii bwana, hii biashara hii bwana, biashara hii nzuri sana. So kwa nini? Kwa sababu sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi bwana, mimi nikiwa kwenye ndege nikimwona mimi na kundi langu ambalo nataka kuwasaidia, ambao kidogo tunaweza tukaelewana lugha, tunaweza tukaelewana. Napenda sana kuongea na Waafrika, unajua
Sawa sawa.
Waafrika yangu, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, mimi nikiwa nafanya shopping nikimwona Mwafrika lazima niongee naye, bwana, mambo vipi, wewe unatoka wapi, wewe umetoka Ghana, Ghana sehemu gani? Ah, vipi wapi sasa mambo, unafanya nini? Tunaongea. Nikiwa na safiri kwenye ndege nikiwa na Mwafrika, nikiwa naweka tangazo langu kwenye mambo ya Instagram, social media, mambo ya pesa. Unaona? Je, maisha yako yanaendaje?
Okay.
Je, unaelewa system ya Marekani? Kwa hiyo mimi wakati wote ule, kwa hiyo watu wengine wanatafuta, nikienda kuwatembelea rafiki na ndugu, nawauliza, naona. Bwana, jamani, maisha ya Marekani yako hivi na hivi na hivi. Je, mnaweza, je, mmetengeneza mpango wa kufanya retirement? Mmetengeneza mpango wa watoto wakienda shule, mnalipaje? Kwa hiyo naweza kuelezea, sio? Kwa hiyo popote pale. Mimi biashara yangu popote, sio? Yeah.
Sawa sawa. Ni nahisi mtazamaji ambaye anatazama hapa atakuwa amejifunza mambo mengi sana kupitia hiki ambacho mnakisema, na kwa mtu yote ambaye yupo diaspora ni opportunity kwake sasa kutumia fursa hii kumwambia mwenzake, ama kama yeye pia anahitaji huduma yenu kuweza kuwafikia moja kwa moja, si ndio?
Yes, opportunity kubwa sana kwa sababu unajua hata vitabu vya dini vimeandika.
Yeah.
Hata vitabu vya dini vimeandika my people perish for lack of knowledge. Unajua?
Yeah, sure. So
Ndicho ambacho tunachofanya. Yeah. Ni kutaka watu wajue nini kinachoendelea.
Sawa sawa. Kuna mahala hapo mliniambia kwamba I'm charged, si ndio? No charges, mtu ni free kupata chochote kile ambacho anahitaji kama sehemu ya huduma kutokea kwenu. Nahitaji kidogo kufahamu nyie mnafaidika vipi kwa upande wenu sasa?
Si tunalipwa kwa sababu kama mtu akiamua amekuja amesema tunampa education, si ndio?
Yes.
Ina maana pale tunatumia muda wetu, then ni free. Saa nyingine ndo watu wanachukua service na saa nyingine hawachukui. Sasa tukishajua hitaji la mtu, alafu tunajua okay, huyu anahitaji service gani, kuna kampuni ambazo ndo tuna contact nao, kwa mfano faili lake tuseme.
Okay.
Akishaenda kule, akishachukua service washa nani, okay, then ile kampuni ndo inatulipa sisi.
Kwa hiyo hivyo ndo tunapolipwa sisi. Kwa hiyo tunalipwa kwenye commission base.
Okay.
Yeah.
Sasa sawa, nyewe mnatoa huduma. Je, kwa mtu ambaye sasa sio kwamba anahitaji kupata huduma zenu, anahitaji kuwa sehemu ya timu, inaruhusiwa? Ni vitu gani mnazingatia mtu kuweza kumjoin kama member?
Kwa hiyo hiyo ipo. Ya, mtu akitaka kujoin kama member naye anataka kuingia kwenye hii crusade ya No Family Left Behind, unataka ku achieve your financial freedom, wanaingia. Vigezo ni kwamba awe na good background, asiwe na record ya driving speed hizi na nini anatakiwa awe nazo.
Yeah.
Also anatakiwa ipo legally kufanya kuishi kwenye hii nchi na yeah, ipo legally kuishi kwenye nchi, yani status yake ni nzuri. Na vile vile kuna mtihani tunafanya, ukishafaulu unapata leseni ndio unaruhusiwa kuanza kufanya kazi.
Oh, kumbe ina process kidogo.
Kidogo ipo ya.
So swali langu la mwisho kidogo nahitaji kujua kwako Mwakilasa na Edna, mna manage vipi time kufanya shughuli zingine at the same time kuhusika na suala hili?
Kubwa sana.
Nikianza na Mwakilasa.
Kwa mimi bwana, kwa mimi na manage na masaa 24, si ndio?
Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Sasa katika masaa 24 nimeyagawanya na masaa 24, unaona? Kwa hiyo nimeamua masaa 4 nafanya hiki, masaa 4 fanya kitu kingine, masaa 7 nalala, unaona eh? Masaa mengine nafanya mambo ya familia. Kwa hiyo masaa mengi sana, masaa 24. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vyote ukiamua kuyapangilia, sio?
Okay. Kwako Edna?
Kweli kabisa. Yeah, kwa hiyo the same thing unajipangilia tu. Kwa hiyo mimi nilivyoanza nilikuwa nafanya kazi full time. Kwa hiyo zile siku ambazo niko off, kwa hiyo nikiwa na client nahitaji kupangia appointment ile siku ambazo niko off. Then as nani kidogo kidogo nimegrow, nifika to the point I'm like wow, kwa hiyo I need more time to focus on my business. Sasa hivi nimeacha kazi ile full time. Kwa sasa hivi niko more available to grow my business. Kwa hiyo hivyo hivyo naangalia schedule, kama leo kuna sio kesho, mpaka sasa hivi Sunday hizo, kama leo watu wawili wamenicontact, wameona information zangu on social media, nimeposti, nimeongea nao, nimefanya nao appointment, so Monday, Tuesday, yeah. Kwa hiyo because it's your business, of course you're gonna put more time to be grow. Kwa hiyo sasa hivi business yangu isha grow, kwa hiyo nishafika to the point kwamba I have a kazi ya part time. Yeah, so I have 4 days a month. Now hizo 4 days a month now zishakuwa nyingi. Kwa hiyo nataka niache kabisa ile kazi, ni focus only on my business. Kwa hiyo wewe ukijua mwenyewe unataka nini na unaangalia pia kuna faida. Kwa hiyo mimi faida yangu sasa hivi iko nyumbani, available, more available kwa mtoto wangu, nampeleka shule asubuhi kila siku, namchukua, tuna enjoy so holiday 5 days nitakuwa out of town. Ningekuwa nafanya kazi naendelea kuajiriwa, siwezi. Kwa hiyo unajipanga mwenyewe, unaangalia wewe kitu gani unachohitaji, malengo yako inakusaidia. Kwa hiyo 24 hours unaweza ukafanya hata usiku. Wakati mwanzo unatafuta bwana, wanasema mwanzo gumu, unajikaza.
Yeah, sure.
Yeah.
Sawa. Na nataka kila mmoja ahitaji ndo yake kwa mtu yote ambaye angependa sasa kuwasiliana na nyie. Mitandao ya kijamii mnatumia majina gani na njia gani zingine ambazo wanaweza kuwafikia moja kwa moja? Nikianza na Mwakilasa.
Mimi bwana, mimi natumia, unaweza kunitafuta kwenye social media yangu ni m.t.Mwakilasa.
Rudia.
Kwa hiyo M.T, kama MT Mwakilasa, si?
Okay, basi nahisi nisema tu mtu anaona jina lako hapa chini M.T.M Mwakilasa, si ndio?
Yes.
Sawa sawa. Kuna handle zingine ambazo mtu pia anaweza kuwafikia?
Yeah, za social media nyingi. Sorry?
Nasema ukiachana na Instagram, sehemu gani pia mtu anaweza kuwapata moja kwa kukupata?
Yeah. Ukienda kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Twitter ambayo sasa hivi inaitwa X, zote nitafuta kwa namba ya simu, unaona?
216 659 8286.
Yeah.
Alafu vile vile unaweza ukaenda Sisimizi Afrika, Afrika yenye k.com, na yenyewe vile ukanipata huko.
Sawa sawa. Siku moja inabidi tupate muda tuzungumzie Sisimizi Africa na namna gani ambavyo unatoa huduma kwa watu wa diaspora ambao wanahitaji mashamba, viwanja, uwekezaji na kadhalika kwenye mataifa wanaotokea, si ndio?
Sasa.
Kwako Edna Ngowi, mtu anakupataje?
Okay, kwa mimi also Mwakilasa, also mambo ya safari vile vile msisahau,
Okay. Sawa.
anafanya mambo mengi sana ukipitia website yake, mambo mengi.
Sawa.
So mimi social media zangu zote ni Edna Ngowi. Ukiingia kwenye Instagram, kwenye bio yangu kuna website, kuna link. Ukishaingia kwenye link itakuonyesha website yangu ambayo ni www.ednangowi.com. Kuna Edna Ngowi vlog or something. Nipo vile vile.
Sawa sawa.
Yeah, na also this business now na page website na mdogo wangu ananitengenezea. Kwa hiyo pretty soon once I get my promotion, the highest contract in the business,
Yeah.
I'm gonna launch my website. A promotion too. So hapo tuko kwenye same level, and then we are going to the next level, which is more money.
Okay.
Kwa hiyo I have my business website.
Sawa sawa.
So akiniangalia also namba ya simu 330-245-4271 napatikana all the time, almost 24 hours. I see. Yeah, nitapatikana huko.
Shukrani sana kwa wakati wenu, si ndio? Nimefurahi sana kwa mara nyingine kuzungumza na nyie, na naamini mtazamaji anajifunza vitu positive kuhusiana na biashara, lakini pia elimu na matumizi ya fedha, si ndio?
Yes.
Lolote ambalo kila mmoja sasa angependa kumalizia. Nianze na Mwakilasa.
Nianza kuongea.
Okay.
Mimi bwana, mimi nilikuwa nataka kusema tu kwamba katika vitu ambavyo tunavifanya kuhusu hii biashara ina pande mbili kubwa, unajua. Pande ya kwanza, upande mmoja ni kwamba natengeneza si kwa Kiswahili nisemeje, protection, unajua eh?
Yes, ulinzi.
Tunajaribu kutengeneza protection,
Ulinzi.
tunajaribu kuweka ulinzi wa kipato na ulinzi wa maisha
Okay.
ya mtu ambaye anaishi Marekani na Canada.
Sawa.
Ulinzi ina maana kwamba ulinzi wa kipato, kama akipata tatizo akapoteza kazi, atakuwa bado anaweza kaa na pesa ya kuweza kumsaidia kuishi. Unaona? Na vile vile akipata tatizo akaja akafa, akaja akaumwa, akaja akapata tatizo, tunamsaidia kupata ulinzi wa kuweza kumsaidia maisha yake au ya familia yake yazidi kuendelea kama ilivyokuwa. Upande wa pili tunasaidia watu ambao wangependa wafanye biashara ya kuweza kuongezea kipato kama tunavyofanya sisi. Na ukiweza tu kufanya kama tunavyofanya sisi, ukifanya masaa 10 mpaka masaa 15 kwa wiki part time, una uwezo wa kuanza kutengeneza dola 2,000 mpaka dola 3,000 kwa mwezi.
Okay.
Dola 2,000 3,000 kwa mwezi, unajua hela nzuri sana, sio?
Sawa. Sawa.
Ukiamua ufanye full time zaidi na zaidi na zaidi, sio?
Sure.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema tu hicho kwamba watu wengi sana, kila mmoja dunia nzima wanataka kuja Marekani. Unaona?
Sawa.
Kila mmoja anataka kuja Marekani kwa sababu nini? Kila mtu inaitwa the land of free the home. Yani kama wanapana watu Afrika, watu wapi wanakuja huku kwa sababu nini? Kuna opportunity ya maisha, sio? Lakini watu wanaweza kubadilisha maisha.
Na sisi tunataka tuongezeke na sisi tuwepo na sisi katika hiyo 5%.
Sawa sawa. Okay, kwako Edna.
Okay, kaka Mwakilasa hapo ameongea karibia amefunga yote, lakini mimi ninachoweza
Yeah.
kuongezea ni kwamba juzi mwanangu alikuwa anaongea na ndugu yake na kazini yake, walikuwa na video, akasema unajua nini? Unajua mtu kwa maskini ni mwenyewe kuamua. Nikasema, why? Like, akasema tuko America kwenye nchi ambayo ina more opportunity than any other country in the world.
Yeah.
Mtu utashindwaje kuwa utakuwaje maskini kwa? Kuna network. Kama mfano mtu unampa elimu alafu anaiacha, lakini kesho unamsikia analalamika, oh, maisha magumu, sina nini. Kweli wewe kweli uko serious? Kwa hiyo hiyo opportunity ipo. Yaani kubadilika, mimi mwenyewe sisi nimeanza hii kazi, maisha yangu yamebadilika, yani yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na nimeanza kazi part time.
Oh.
Sasa mimi Marekani natengeneza hela, sio? Na unakumbuka interview za mwangu waliofanyia, nilikuwa nakwambia natengeneza hela six figure. So imagine nimeanza hii kazi last year, hii business last year. Sasa hivi nimeacha ile kazi ya nesi, naenda kazini only 4 days a month.
Okay.
So niambie hapo kweli, mimi na akili, mtu anasema he, kwa nini unaacha kazi ya nesi? Mpaka mtu ananiuliza umeacha? I'm like yeah. Mpaka mwanangu aliniambia juzi, you know this is crazy. Yani you go to school all this time, you spend all this money, umechukua madeni, unakuja unapata kitu simple like this, utatengeneza more money than that. It's so simple. Alafu how kama mtu anapewa hiyo opportunity anakataa? Nikasema ndo tatizo la middle class. Tunapewa opportunity, una doubt tu kwamba bado tunataka kuajiriwa, au wanaita slavery mindset. Kwa hiyo nachoshauri na nachoongelea kwa nani, ndugu zangu wa Afrika, ukipewa opportunity, take time, msikilize yule mtu kwanza, sababu mwingine anakucrash out right there.
Yeah.
Unafanya appointment, ukiwa na tabia mbaya, tunaongea vizuri, tunafanya appointment, ifika time appointment haonekani, unamtumia message, unampigia simu, wakati wewe muda mimi nifanya appointment na wewe nimeona kwamba mtu mwingine alikuwa angetaka hiyo appointment, nimeblock ile time for you, alafu you don't show up. I block an hour or 2 hours, you don't show up. Kwa nini unakuwa na dharau namna hiyo? Hii ni kazi na ni business kama business nyingine. Sisi tuna ile slavery mindset. Angeambiwa na mzungu,
Yeah.
they do like right away. Huu ni sisi, yani wanakuwa na dharau. Kwa hiyo ndio hicho kitu nilichotaka kuongezea, tuache ile mindset, also tusome vitabu. Secret nyingi sana za maendeleo ziko kwenye kitabu. Unamtumia mtu, oh, I don't like to read books. Okay, utaishi basi maisha yako hivyo, kila siku unalalamika. Juzi kuna mdada mmoja alikuwa analalamika, oh, nimechoka, nalipa kodi, alipe serikali. Nikamwambia, I keep telling you, do this. Anadharau, ah, mimi sina muda. Nikamwambia, of course hauna muda kwa sababu umekazania kumfanyia kazi mzungu. Wewe kama wewe ukae chini usikilize, nipe muda nikuelezee hichi kitu. Kiteke only a minute, few minutes nikuelezee uelewe. Lakini mtu hataki. Juzi tena na wewe tena niliingia kazini masaa 6 tu, waliniomba na kuniomba. Nikamwambia mkitaka nifanye kazi siku fulani mnipe off siku fulani, ambayo ilikuwa jana. Nilienda kwenye party, wakakubali. Sasa ndio wanashangaa, hivi wewe siku hizi ufanye kazi? Nikamwambia because maisha mazuri on the other side, why nije kuhangaika huku? Ah, I think I need to do it. Nikamwambia okay, kajua ni kila kitu. Baadaye ndo analia, nikamwambia mimi, nikamwambia hata usiniambie tena masuala yako. Mimi sitaki tena kusikia. Sababu nishakupa opportunity, nishakwambia kila kitu. Fanya hivi utakufanya. Ndio tatizo sisi ya middle class. We need to wake up. Opportunities ziko sana nyingi Marekani. As my son say, if you are poor in America it's your fault. Like for real, it is your fault. Yes.
Asanteni sana kwa muda wenu bana.
Like, sasa anaongea maneno.
Yeah.
Yeah.
Na natumaini katika dakika hizi chache ambazo tumezitumia, kila mmoja anayetutazama hapa kuna kitu atakuwa amekichukua, na naamini pia mwitikio utakuwa ni mkubwa sana kwa watu kuwatafuta na kuhitaji huduma zenu ambazo umezitaja hapa.
Ya, na kweli kabisa, yaani na unajua itapendeza, unajua kama hasa Watanzania wengi ambao wako kwenye diaspora, unajua tukiweza kubadilisha maisha yetu yakawa mazuri na tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kubadilisha ndugu zetu ambao tumewaacha nyumbani, sio?
Yeah. Sure.
Yeah, kwa sababu yani mimi I always believe I believe in the saying, Kwamba I am a brother's keeper. Unajua?
Yes.
Unaona, eh? I am a brother's keeper. Kwa hiyo bahati ambayo nimepata mimi ya kuwa hapa inanipa nafasi ya kuweza kusaidia watu wengine ambao nimewaacha nyumbani, sio kwa sababu tu labda mimi ni mjanja sana, hapana, ni bahati tu ambayo nimepata. Sasa je, hii bahati niliyokuwa nayo naweza kasaidiaje? Kwa sababu kama naweza nikapunguza kulipa kodi, kama kwa hiyo ambayo itabaki inaweza kasaidia ndugu zangu nyumbani, sio?
Yeah, sure.
Yes,
Asante sana. Asanteni sana kwa muda wenu.
asante sana.
Asante sana na wewe
Ni
Asante sana Bwana Jacob.
kukaribisha.
shukrani sana. Ni Edna Ngoi pamoja na Michael Mwakilasa ambao nilikuwa nao hapa kwenye Genuine Conversation, na ni mengi sana ambayo ameweza kuyazungumza na naamini umeenjoy na pia umejifunza, na ni wakati wako sasa kwa wewe mwana diaspora kuweza kuchukua hatua, kuwafuata, kujifunza moja kwa moja kwa haya yote ambayo ameweza kuyazungumza na kadhalika. Hii hapa ni SnS Mini Gen.